Tunda na Whozu unafahamu kwamba wamekuwepo kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa muda kidogo, na kwa kile ambacho Tunda alikuwa anakionyesha huku mtandaoni, alikuwa anawaaminisha watu kwamba amefika kwa Whozu, hawezi kumwacha, sio rahisi na anampenda sana. And of course couple yao ni couple ambayo ilikuwa inapendwa na watu wengi sana. Sasa unachotakiwa kufahamu ni kwamba mahusiano haya mapenzi hili limevunjika kwa sasa, na hii ni kwa mujibu wa kile ambacho Tunda amekishare kwenye akaunti yake ya Instagram. Sasa kabla sija kuonesha hichi ambacho nakizungumza kwa Tunda kukiandika kwenye Insta story, and by the way alikuwa anajibu maswali ya mashabiki ambayo walikuwa wanamuuliza. Alitoa nafasi hiyo leo kuweza kuulizwa maswali na mashabiki zake. And of course maswali mengi yalikuwa ni kuhusiana na mahusiano yake na Whozu, na yeye ameweza kuweka wazi kabisa kwamba yupo single na mahusiano yake na Whozu yalikuwa yanampa stress, au vipi? Sasa nikukumbushe kwamba Tunda alishawahi kuwa na mahusiano na YOUNG D. Kama unakumbuka hivyo, kuna kipindi walikuwepo na wamekaa kwa muda kidogo kwenye mahusiano yao, lakini hivyo mwisho wa siku akaja kuachana, kila mtu akaendelea na maisha yake. Na kitu kingine ambacho unakumbuka, hivi karibuni ni kama siku tatu tu zimepita, YOUNG D alishare post kwenye akaunti yake ya Instagram akilalamika kwamba amepigana na msanii mwenzake, na sababu kubwa ambayo imepelekea wapigane ni mahusiano ama mapenzi. Na kwa kile ambacho alikiandika YOUNG D, labda nikukumbushe tu, aliweka video ambayo inaonyesha simu yake iPhone 11 ikiwa imevunjwa, alafu akaandika, kiukweli nilikuwa na kuheshimu na kukuona kama mtu makini. Kitu kikubwa ambacho naweza kukushauri kama mdogo wangu, haya mapenzi yanahitaji akili na hisia. Ukiacha hisia zitawale, unaweza kuwa mwenda wazimu. Ukiachwa, usilazimishe mapenzi. Ukilazimisha, unaweza kujitafutia ugonjwa wa moyo. Gentleman akiachana na mwanamke, anaachana naye kwa amani. Mwanaume jasiri hampigi mwanamke. Mwanaume jasiri hamchafui mwanamke kwa sababu wameachana. Mwanaume jasiri havujishi picha za mwanamke kwa sababu ameamua kuwa na mtu mwingine. Hii si mjiandae kununua nyingine mpya, na ukiendeleza utoto basi sheria itachukua nafasi yake. Kama hakupendi, move on brother, usiendelee kujidhalilisha. We ni msanii mzuri, get busy na kazi. Unanipata eh? Sasa kwa hiki ambacho amekiandika YOUNG D hapa, obviously unaelewa kwamba huyu msanii ambaye amepigana naye ni kama mdogo wake kwake kimuziki, kwa sababu unaelewa YOUNG D amekuwepo kwenye game kwa muda mrefu, na unaona the way ambavyo ameandika hii caption, anamuaddress huyu msanii kama mdogo wake, kama dogo fulani tu hivi. Sasa kwa haraka haraka watu wengi wamekuwa wakijaribu kuconnect kwamba yawezekana YOUNG D alipigana na Whozu. Wengi wamefikia kuamini kwamba ugomvi huu ulikuwa ni kati ya YOUNG D na Whozu kutokana na hivi ambavyo Tunda amevishare kwenye akaunti yake ya Instagram wakati ambapo alikuwa akiulizwa maswali na mashabiki zake. Sasa nitakuja kukuonesha baadaye hizo posti ambazo anajizungumzia ama akijiweka wazi kwamba yeye yuko single. Posti ambayo imefanya watu wengi waamini kuwa Whozu ndo muhusika ambaye alivunja simu hii ya YOUNG D na ugomvi wao ni kuhusu Tunda. Hii inatokana na swali ambalo, na sio swali by the way, ni kama lawama ambazo shabiki alikuwa anamtupia Tunda. Alimwandikia kwamba usipende kucheza na hisia za watu, utakuja kukamatwa wewe. Alafu akaandika maneno fulani ambayo ni mazito hapa chini. Sasa Tunda amechukua hilo swali na akalijibu kwa staili hii kwa kuweka video ambayo inamuonesha akisikiliza sauti ya YOUNG D. Na hapa YOUNG D alikuwa akizungumza sijui na nani, sijui ni producer ama ni nani huyu, kuhusiana na mkakati wake wa kutengeneza EP.
Bwana sikia, na idea nataka nifanye EP moja hivi ambayo kwa muda mrefu nilikuwa napanga kufanya album na nini, lakini nikaona kama itachelewa sana, so naona tuanze na EP. Lakini kabla sijaanza na EP, bwana sikia, na idea nataka nifanye EP moja hivi ambayo kwa muda mrefu nilikuwa napanga kufanya album na nini, lakini nikaona kama itachelewa sana, so naona tuanze na EP. Lakini kabla sijaanza na
Umeona? So ukisikiliza vizuri unaweza ukadhani ni interview ama sijui ni kitu gani, lakini hapo YOUNG D anasikika akisema kwamba alikuwa na mpango wa kutengeneza album lakini anaona kwamba atachelewa, so ameona aanze na EP. Sasa Tunda ameiweka hiyo, I mean ameplay hiyo sauti akiwa anasikiliza hapo, alafu ilikuwa ni kama sehemu ya kumjibu huyu shabiki ambaye anamwambia Tunda anacheza na hisia za watu. Sasa unatafakari nini kwa hiki ambacho amekiweka Tunda? Kwa sababu ukiconnect dots, YOUNG D alichokiandika anamuaddress mtu ambaye amepigana naye ni kama mdogo wake tu hivi, na anamshauri kwamba aendelee kuzingatia muziki kwa sababu yeye ni msanii mzuri. Na Ukikumbuka pia YOUND D alishawahi kuwa na mahusiano na Tunda, kwa hiyo Tunda alikuwa ni kama ex wake. Unaona watu kama hawa walishawahi kuwa kwenye mahusiano, sio ngumu tena kurejea kwenye mahusiano. So watu wengi wanadhani kwamba ugomvi ambao YOUND D ameuzungumzia hapa ulikuwa ni kuhusu Tunda na mtu ambaye amegombana naye ni Whozu. Sasa ni kuonesha hizo posti ambazo ameweka Tunda akieleza kwamba yeye sasa hivi yuko single baada tu ya kuulizwa maswali mengi sana na mashabiki zake. Ameweka posti kadhaa kwenye akaunti yake ya Instagram. Haraka haraka nitakuonesha tu chache. Kwa mfano kuna hii moja ya kwanza ambayo aliulizwa na shabiki. Huyu shabiki alimwandikia tu, mimi napenda mahusiano yenu na kaka mkubwa Whozu. Tunda akajibu kwa kuweka hapo stress level, akimaanisha kwamba mahusiano haya yamekuwa na stress sana kwake. Lakini hajaishia hapo, asilimia kubwa ya maswali mengi aliyokuwa anaulizwa ni kuhusiana na Whozu. Kuna shabiki mwingine akaja kumuuliza kwamba mahusiano yako na Whozu yapoje kwa sasa? Tunda akamjibu kama yangu na yako. Unaona, so akimaanisha kwamba hakuna kinachoendelea, ni kama marafiki tu au vipi? Kwa nini mme break up na Whozu? Nilikuwa naipenda sana jamani kapo yenu. Tunda kaweka hiyo video unavyomuona akiangalia kwa dharau, kwa maana ya kwamba hayo mahusiano hayathamini tena. Mwingine akasema uko na Whozu kwenye mahusiano au YOUND D? Tunda akajibu kwa kuandika wote, lakini mahusiano ya kazi. Mwingine akamuuliza una mimba? Akasema hapana. Shabiki mwingine akaja kumwandikia kwamba uko sigo, alikosea, alikuwa anataka kumaanisha kwamba uko single, lakini akaandika uko sigo. Tunda akamjibu siko sigo, niko single. Are you still dating Whozu and there is true about what people saying between you and YOUND D? Tunda akajibu wewe umesikia wapi? Mwingine akaandika hivi unampenda Whozu au hata wewe nakupenda? Majibu ya Tunda hayo. Haya, mwingine akaandika nimesikia wewe na Whozu mmeachana na mimi nimeachana na mpenzi wangu, mimi nipo free now. Tunda akacheka hapa alafu akamwandikia kwamba yanayosambaa mtandaoni ni kuhusu wewe. Tunda akamuuliza yapi? Kwani Whozu alikwama wapi? Labda mpaka mkaachana. Oh, nikuulize wewe. Majibu ya Tunda hayo. Napenda ulivyosuka, suka na wewe. Do you love YOUND D? Tunda akajibu do. Kwa nini unamkataa Whozu? Tunda akamjibu wewe umesikia wapi? So ni maswali mengi sana Tunda ambayo ameulizwa, na kuachia hapa utazame jinsi ambavyo alikuwa akiwajibu mashabiki zake. Alafu ukimaliza subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.